Tulipofika mahali fulani, nikasikia sauti moyoni inaniambia, mtu huyo. Mara ya pili, mtu huyo. Mara ya tatu, mtu huyo mbele yako. Nikasema katika jina la Yesu, huku moyoni, hata huyu nilikuwa naye hajui chochote. Sasa ile tunakutana kwa sababu hatuonani, nimefika hapa na yeye hapa. Yaani sasa unahisi kabisa tunagongana, uwepo wa mtu huyu hapa. Nilishangaa sauti iliyotoka ndani yangu isiyo ya kawaida, ni ya kimungu. Unajua kuna sauti ya kimungu. Mungu anashika kinywa anaongea kama yeye. Nikamwambia, unatafuta nini huku? Au unalinda mahindi? Akasema ndio nalinda mahindi. Nikamwambia pita kalinde mahindi. Nikamwambia sogea kalinde mahindi. Akaingia kwenye mahindi. Nikapita barabarani, nikaendelea na safari. Yule mwenzangu ananyanyua fimbo, ameshajiandaa. Baadaye natembea, natembea, natembea. Najua mwili nao ni mwili. Nasema jamaa anatufuatia. Juma tarehe 1 nilianza nikazungumza habari ya neno hili. Sasa kwa sababu kwenye ratiba ni mimi ndio ninafanya leo, ninaona vema niendelee na kile, niendelee na pale nilipo ishia. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii niwakaribishe. Tunakwenda kusoma kwenu ninyi ambao mnaanza kusikia kwa mara ya kwanza. Tunasoma kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso 1, tunaanzia kifungu cha 15 tunasoma mpaka 21. Waefeso 1:15 na kuendelea mpaka 21. Neno la Bwana linasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, muone tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora na ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote, na kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Tunaendelea, ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Mungu, sema nasi mchana huu, kwa kuwa watu wako wamekuja kusikiliza kutoka kwako. Mimi ninasimama nikiwa mtumwa wako. Ninahitaji neema yako. Nahitaji mafunuo ya Roho Mtakatifu. Ninaomba pia nguvu zako zikatufunike sote, na Roho Mtakatifu kalihudumie kanisa lako. Amen. Niseme tena, Bwana Yesu asifiwe. Neno hili au fungu hili la maneno tulilolisoma hapa, kichwa cha somo hili nasema Kuona kama Mungu anavyoona au kama Mungu anavyokusudia. Tumetembea nalo juzi tarehe 1 ile mosi, na najua kuna mahali nimefikia na kuna mahali ambapo mimi najua sijamaliza, lakini niombe tu kwamba kwa faida ya ninyi ambao hamkuwepo, labda nirudie kidogo mambo kadhaa hapa. Kuna namna Mungu anavyoona tofauti na wanadamu. Kuna namna Mungu anavyoona tofauti na mtu. Macho yetu ya kibinadamu yana mwisho wa kuona, hasa kwenye mambo ya kiroho. Hasa kwenye mambo ya kiroho. Lakini macho ya Mungu hayana kikomo. Mungu hana ukomo. Na hata katika kujua, Mungu anajua kila kitu. Na Mungu pia anaona kila kitu. Mtume Paulo aliliandika neno hili kwa kanisa lililokuwa Efeso wakati ule. Na nikasema kati ya makanisa ambayo yalikuwa na mwendo, angalau mwendo mzuri, ni makanisa, kati ya makanisa yote ambayo walikuwa wamehudumiwa na Paulo au na watumishi kwa wakati ule, pamoja na kwamba mji wa Efeso ulikuwa ni mji wenye kila namna ya uchafu kama mji, lakini kanisa la Efeso kama kanisa ilikuwa ni kanisa ambalo kwa namna moja au nyingine ni kanisa ambalo halijawahi kumsumbua Mtume Paulo. Ni kanisa zuri. Ukilinganisha na makanisa mengine, kina Wagalatia, kina Wakorinto na mengine mengine, utaona kanisa la Waefeso, kanisa la Wafilipi, kanisa la Makedonia, utaona haya na mengine, utaona haya makanisa ni tofauti na namna ambavyo wengine hayo makanisa mengine yalikuwa yalivyo. Na Mtume Paulo anasema tangu tulipopata habari juu ya imani yenu, jinsi mnavyoenenda. Nilipopata tu habari juu ya imani yenu, jinsi mlivyo katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa tafsiri hii tu unaweza kuona jinsi wanavyoendelea vizuri kiimani, hata katika lile pendo la watakatifu. Pendo la watakatifu manake kama ni upendo wako vizuri. Imani at least wako vizuri kwa sura hiyo. Lakini Roho wa Mungu siku zote tunajua na siku zote tunapaswa kufahamu kwamba ndiye Bwana wa kanisa kwa namna nyingine. Kwamba Roho Mtakatifu anatufahamu mpaka ndani ya mioyo yetu. Na kanisa la Kristo, au tuseme waamini waliomwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakawa wanakutana hivi kumwabudu Mungu na kumtumikia katika nafasi zao, hata kule kwenye jamii zetu tunapoishi. Lile kanisa bila Roho Mtakatifu, kuna mambo ya Mungu ambayo yapo ndani sana, na tokea zamani Mungu alikusudia yadhihirishwe ndani ya kanisa. Yaani manake kanisa ndilo linalopaswa kudhihirisha ule uungu wa Mungu usioonekana kwa macho ya kawaida. Kanisa ndilo linapaswa kuonyesha kwamba Mungu ndivyo alivyo na hivi yuko Mungu hivi na hivi. Kwa hiyo kufunuliwa mambo ya Mungu yanahitaji mtu wa rohoni mwenye macho ya rohoni yaliyofunguliwa, yanayoona katika ulimwengu wa roho.
Na katika sasa, ukiwa mna manufaa au ukiwa una maendeleo mazuri katika roho, yale maendeleo mazuri katika roho humu mwilini yanajitokeza automatically, hauwezi kuzuia. Lakini watu wakiwa wabovu kiroho, usitarajie mwilini watakuwa wako sawa. Mungu atusaidie. Kwa hiyo ni lazima au ni vizuri kama waamini na kama kanisa la Bwana tujue wazi macho ya rohoni ndiyo yanapaswa kuona kuliko kitu kingine. Na Mungu atusaidie katika hilo. Mungu atusaidie. Amen. Macho ya rohoni yanatakiwa yafunguliwe vya kutosha. Halo, yafunguliwe yawe yanaona kabla lile jambo lile halijajitokeza katika mambo ya, katika macho ya kawaida au katika ulimwengu wa kawaida. Macho ya rohoni yawe yameona. Na macho ya rohoni hayawezi kuona isipokuwa tu macho ya rohoni yanaangalia na yanaona. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na macho yaliyofunguliwa. Kwa hiyo pamoja na uzuri na maendeleo waliokuwa nayo, lakini Mtume Paulo, neno la Mungu likaendelea kuleta tafsiri kwamba kama tulivyoisoma, lakini anasema mstari wa 16, siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu jinsi mnavyoendelea tu, nikikumbuka sala zangu kwenu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Roho ya hekima. Ndiyo. Roho ya hekima. Roho ya ufunuo. Ili upate nini? Ili umjue Mungu. Sio utambe mtaani, ili umjue Mungu. Ili umfahamu Mungu. Na ufahamu wa sura hii haupatikani nje ya Roho Mtakatifu, bali ndani ya Roho Mtakatifu peke yake. Kanisa, Bwana asifiwe. Lazima tuwe na nafasi ya kumwachia Mungu na kumwomba Mungu, Mungu nifungue macho nione. Tufungue macho tuone. Sio tuone. Wengine wanasema tupe jicho la tatu. Si tunasikia inaimbwa. Mungu tupe jicho la ngapi? La tatu. Sawa, whatever. Lakini jicho hilo la tatu liwe la rohoni, huku rohoni tuone. Tuangalie vizuri tufahamu. Kabla shetani hajafanya jambo lolote, Mungu awe amefungua macho, ametupa ufahamu, ametupa maelekezo namna ya kutoka katika hilo. Si Mungu atusaidie. Macho ya rohoni, macho yetu ya mioyo yatiwe nuru. Na hii ndiyo main point katika hili somo, kwamba macho ya roho zetu ya rohoni yatiwe nuru. Anayetia nuru ni Mungu mwenyewe. Na Mungu hawezi kutia nuru kama wewe hujajitambua ukamwendea Mungu ukataka kutiwa nuru. Halo, Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Bwana. Lazima usimame useme ndio ninamtafuta Mungu anizibue macho. Nitumie hiyo lugha. Anizibue macho ya roho. Uzibuliwe uone. Uone Mungu jinsi alivyo. Anasema ili tumjue yeye. Kwa nini tumjue? Mungu ana njia nyingi sana ya kusema na sisi. Mungu hana njia moja. Amen. Mungu ukizoea njia moja, Mungu ana njia nyingi. Biblia inasema Mungu anakuja kama kisulisuli. Si nimesema hivyo? Mungu anakuja kama moto. Si ndio hivyo? Mungu anakuja kama sauti nyepesi. Si ni njia hizo za Mungu hizo? Anaweza akakujia kwa sauti nyepesi, akisema mwanangu, mwanangu. Sasa kama hauko aware, unafikiri tu ni baba yako amekuita au mama yako. Kumbe Mungu amekuita. Na wakati mwingine Mungu anakuja kwa mawazo ndani ya moyo wako. Anakuja tu anakuletea wazo pa, ili aseme na wewe juu ya kile kilichoko mbele yako. Na usimame vizuri.
Na Mungu atakutetea. Lakini ni lazima na tunapaswa kumuomba Mungu hata ndani ya mwaka huu. Na ndio neno tutakalosimamia mwaka huu. Whatever, haijalishi masomo yote tutakayofundisha, lakini macho ya rohoni, macho yetu ya rohoni yatiwe nuru. Weka somo lolote, hili litasimama mwaka huu. Weka somo lolote, weka ufunuo, weka maarifa, weka kitu, lakini macho ya roho zetu yatiwe nuru. Macho ya roho zetu, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Ukisoma tafsiri zingine unaona zinakwenda mpaka ufahamu, inahusisha ufahamu, inahusisha uelewa wako, inahusisha roho yako, zingine tafsiri zingine za Biblia. Lakini hiki ambacho tunazungumzia hii ya Kiswahili ambayo pia ina tafsiri zingine, bado tunapaswa kusimama kweli tukiwa na tukiwa na macho yanayoangaza, yaliyotiwa nuru. Ngoja nikupe ushuhuda fulani ambayo naona inanirudia mara tatu moyoni. Inarudi tu najaribu kuzimisha. Ngoja niseme. Ni ya miaka mingi kidogo. Miaka mingi kidogo. Lakini nilikuwa nimeokoka bado. Ikatokea dada yetu fulani amekuja hapa nyumbani. Huyu dada wengine wanamfahamu hata nisipomtaja jina. Wakati huo ana mapacha, alikuwa na watoto wawili watatu, wawili mapacha. Na ni wadogo. Wadogo, kwa hiyo huwezi kuwaacha nyumbani alafu ukalale kwingine. Akawa amefika nyumbani, lakini alipofika nyumbani sisi wengine hatukuwepo. Baadaye tunakuja nyumbani. Tukaja nyumbani usiku kama saa 2 hivi, saa 2 kuelekea saa 3. Ndio tunakuja nyumbani vijana sisi. Alafu sasa amewacha watoto wadogo kule kwake. Na ni mbali kwa namna kiasi fulani. Kwa hiyo haiwezekani kabisa kulala huku watoto wafanyeje? Walale kule. Na wakati huo hakuna bodaboda, hakuna nini, hakuna simu. Sasa akaongea na mama mzazi akasema, mimi ninataka niende nyumbani. Kwa hiyo mama akasema tusubiri hapa, watakuja vijana wangu, alafu watakupeleka hata kama ni saa ngapi. Kwa hiyo tumefika nyumbani, mama anasema hamkeni nini? Mpelekeni dada yenu. Sasa tunaanza kujiuliza, mimi nimeokoka na nilikuwa na mdogo wangu ambaye hajaokoka. Sio huyu nyie mnayemjua. Sasa mimi nikawa nalalamika, wewe ulikuwa wapi dada mpaka ukae mpaka saa hii? Si ungeondoka mapema? Kwa sababu ni usiku, ni saa kupumzika, alafu nipite ile kahawa iliyokuwa hapa uvuke mpaka kule. Wale watu wa zamani wanajua ule msitu uliokuwa hapo. Msitu ulikuwa mkali mkubwa, alafu miti mirefu, na wakati ule kulikuwa na watu wabaya. Watu fulani. Miaka 90 huko. Sasa mimi namgombeza, ulikuwa wapi wewe? Kwa nini hujaja kusalimia alafu ukaondoka mapema? Utalala hapo kwa mamako. Akasema kwa kweli silali. Kwa kweli sitakaa nilale. Kwa hiyo sasa lazima sisi tutoe tumpeleke kwa miguu usiku. Naanza kujipima hivi, huu msitu hafu ni giza. Giza lisilo la kawaida. Tufanyeje? Tukamuuliza mdogo wangu, twende. Haya twende. Yeye akachukua fimbo yake ndefu tu. Haya twende. Mimi ndio nimeokoka na ile moto ya Kipentekoste. Moto ambaye huoni fimbo chochote. Yaani hamna fimbo wala, yaani unasikia kabisa niko na Yesu hapa. Yaani kama mnatembea na Yesu ndio mnaona Yesu huyu hapa. Alafu niambie fimbo. Wakati ule hakuna. Sasa twende. Haya tukaingia barabarani. Piga pori kule, piga pori mpaka kule, tukavuka mpaka kule Kimnyaki Levolosi kule. Kufika kwenyewe tumefika saa 5 usiku. Kule saa 5 usiku. Akasema jamani laleni huku. Na mimi nikasema silali kwako. Mimi ninarudi. Sisi tutarudi nyumbani. Nikamuuliza ndugu, ndugu uko tayari turudi? Hey, hamna shida. Tukaingia barabarani.
Barabara yenyewe ni ile kwenye mikahawa hii ambayo ni njia ndio hii tu kadogo, alafu mahindi ndio yalikuwa wakati ule yameshamiri marefu, yameanza kuzaa kabisa. Kwa hiyo hata yani huoni mtu hapa, ukutana na mtu hapa. Nikasema Mungu wangu. Dada anasema laleni. Nikasema hapana, kesho na shughuli yangu, natakiwa niamke na shughuli yangu asubuhi, kwa hiyo silali. Tukaingia rodini, vijana mnasema geuza, mimi ndio natangulia, sina fimbo sina jiwe, lakini na Yesu. Tulipofika mahali fulani, nikasikia sauti moyoni inaniambia mtu huyo. Mara ya pili, mtu huyo. Mara ya tatu, mtu huyo mbele yako. Nikasema kwa hiyo kama kuna mtu, naanza kujiuliza, kwa hiyo kama kuna mtu, kwa hiyo kama kuna mtu itakuwaje? Mara ya kwanza mtu huyo. Nikasema kwa hiyo nifanyeje? Kwa maana nirudi au nifanyeje? Alafu sauti haina maelezo. Achana na Mungu. Mungu ana njia zake. Ya pili, mtu huyo. Nikawa na hoji, ya nini, kwa nini? Ya tatu, mtu huyo. Nikasema hii kitu ni serious. Nikasema katika jina la Yesu. Nikasikia moyoni pa. Nikasema katika jina la Yesu. Huku moyoni hata huyu nilikuwa naye hajui chochote. Sasa ile tunakutana kwa sababu hatuonani. Nimefika hapa na yeye hapa. Yaani sasa unahisi kabisa tunagongana. Uwepo wa mtu huyu hapa. Yaani kama sio ile ya rohoni, ni kweli kwamba mnagongana. Ile naingia tu nashangaa mtu hapa. Ah! Nikamwangalia giza. Akapiga tochi, ile tochi ya hatari. Sasa alipopiga tochi amemulika hivi, amempiga hivi kwa mkono huu. Mkono huu ana upanga moja mkali. Anatafuta damu. Utajua wewe sasa. Sasa nilishangaa sauti iliyotoka ndani yangu isiyo ya kawaida, ni ya kimungu. Unajua kuna sauti ya kimungu. Mungu anashika kinywa anaongea kama yeye. Nikamwambia, unatafuta nini huku? Au unalinda mahindi? Akasema ndio nalinda mahindi. Nikamwambia pita kalinde mahindi. Nikamwambia sogea kalinde mahindi. Akaingia kwenye mahindi. Nikapita barabarani, nikaendelea na safari. Yule mwenzangu ananyanyua fimbo, ameshajiandaa kutwanga. Nikamwambia pita kalinde mahindi, lakini sauti haikuwa ya kwangu ya kawaida. Jamaa na yeye yuko hivi. Kumbe ni Mungu tu ameamua kumtisha asitudhuru. Sasa umejifunza kitu? Aka kashuhuda. Baadaye natembea natembea natembea. Najua mwili nao ni mwili. Nasema jamaa anatufuatia. Naangalia nyuma, hakuna. Natembea natembea, nasema Mungu. Sasa maombi yanayopigwa hapa sio ya mchezo wakati natembea. Ndio yale maombi ya kupiga upofu. Si unaona Piga upofu, tengeneza njia sijui ya giza, weka mbele yake mpaka apite huko na sisi tuendelee. Naye ndio maombi. Mpaka tumetoka mahali ambapo pana hakuna msitu wala hawa sijui nini. Tumevuka pale. Tunamshukuru Mungu. Tumerudi nyumbani saa 7 tumefika. Tunakuta mama hajalala. Hodi. Mama anasubiri tu. Tumefika salama. Tumefika salama. Hamjapata shida? Hatujapata shida. Lakini Mungu ametutetea. Na mtu wa rohoni Mungu anaweza akasema naye kwa njia ya tofauti. Tunahitaji kujua ufunuo wa Mungu.
Amina watu wa Bwana. Na ndio maana ya macho yetu ya rohoni yatiwe nini? Nuru. Tuweze kuona. Tuweze kuona. Na wakati mwingine Mungu ni Mungu wa ajabu sana. Anaweza akasema na wewe kwa njia ambayo hata wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Si imeshatokea hata kwenu? Unasema hii ni nini Mungu? Hii ni nini? Hii ni nini? Lakini Mungu ana namna yake ya kukutoa kwenye hiyo shida. Maadamu tu wewe iwepo connection yako na yeye. Amina. Ndio maana Biblia inatutaka tuwe na macho yanayoona, macho ambayo yametiwa nini? Nuru. Nataka nikwambie, mahali popote ulipo, au njia yoyote au kazi yoyote ulipo, Mungu amekuweka. Mungu amfanyeje? Hapo ulipo, unapoishi, ofisi unayofanyia kazi, Mungu amekuweka. Wewe ni balozi wa Mungu pale. Mheshimiwa, wewe ni balozi wa Mungu kwenye siasa. Ukishindwa kutembea na Mungu, utavuliwa wewe kupelekwa huko. Badala ya wewe ungevua waheshimiwa ujaze hapa kanisani. Mnanishangaa. Mnanishangaa. Bwana asifiwe. Msinishangae. Amen. Si ndio maana Mungu anaokoa watu, anamtuma mwingine kwa mawaziri kule. Kwa nini Mungu anatupa? Anamchukua tu mtu kwenye serikali, kwenye zile ofisi kubwa kubwa. Mungu anaweka mtu wake. Bwana asifiwe sana. Mungu anamuweka ili amwakilishe Mungu kule. Kwa hiyo nyinyi waheshimiwa, mpigane kwa jina la Yesu. Walete watu kwa Yesu. Na sisi wengine tuliopo sijui wapi na huko na kule, hakikishe kwamba tupo pale, macho yetu yaone. Maana Mungu hajakuweka hapo kwa bahati mbaya. Si ni Bwana asifiwe tu. Kwani kuna mwingine? Kwani kuna mwingine? Kitabu cha Mwanzo, na narudia na tunakwenda kwenye kitabu cha Mwanzo 21. Kuna neno zuri sana hapa. Tena tukatafute 21. Tunaanzia kwenye kifungu hivi cha 14. Kitabu cha Mwanzo huku tunakutana na kilio fulani, familia fulani hapa ambayo ni tuseme ni single na haipo kwenye mpango wa Mungu, lakini Mungu anaweka kwenye mpango wake kwa namna fulani. 21 mstari wa 14 inaanza. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji akampa Hajiri. Huyu ndio Hajiri mimi namsema leo hapa. Akampa Hajiri, akamtwika begani pake na kijana. Huyu kijana ndio Ishmaeli. Akamruhusu, naye akatoka, akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kiriba. Akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, nisimuone kijana akifa. Naye akakaa akimkabili, maanake akimtazama kwa lugha nyingine. Akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana. Jamani, huyu Mungu ni Mungu wetu. Mungu akasikia sauti ya kijana. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni. Huyu ni Mungu wa mbinguni eti. Akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka. Sasa hii hapa tunakwenda mstari wa 19 ambayo ndio point yangu ipo. Akaondoka akamuinua kijana, akamshika mkononi mwake, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Huyu nani jamani? Hajiri na Ishmaeli wake. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji. Akaenda akakijaza kiriba chake, kiriba maji, akamnywesha nani? Wakaishi. Wakaishi. Ufunuo tunaotaka hapa, neno linalotaka hapa mimi nilokusudia hasa katika mafundisho, Mungu akamfumbua macho, akaona kisima cha maji. Kwa nini hajaona siku zote? Mbona alikuwa analia tu hapo? Jamani, Ni kitu kinachojificha. Mbona hakuona siku zote? Mbona hakuona? Ilihitajika Mungu aingilie kati. Ilihitajika nguvu ya ziada na ufunuo wa ziada. Ule ufunuo wa ziada baada tu ya kilio, analia kijana, analia mama yake, Mungu akashuka mbinguni. Unalilia nini Hajiri? Mimi nitakuwa pamoja na. Akamfungua macho chwap. Fungua macho bab. Kijito cha kisima hicho hapo. Akanywa. Biblia inasema akachukua maji akamnywesha kijana wake. Wakawa salama, wakasurvive. Kwa hiyo ni hivi, tunamhitaji Mungu atufungue macho. Tusiangamie. Maana tunaangamia kwa sababu macho ya rohoni hayapo. Angelikuwepo macho ya rohoni usingepita hiyo njia unayopitaga. Yangekuwepo macho ya rohoni yaliyo sawa sawa, yaliyofunguliwa, usingepita katika mapito mabaya. Maana Mungu si anaonyesha, ana indicate. Mungu anaonyesha, anasema no, don't pass through this way, you just pass through this one. Mungu anakuambia usipite hapa, pita hapa, na unakuwa salama. Amina, watu wa Bwana. Mungu anakuonyesha ili uishi. Mungu anatufungua macho ili tudumu, tuishi, tufahamu, tuenjoy ufalme wake, tuenjoy uwepo wa Mungu wetu, tutembee na Mungu wetu, maana Mungu sio wa mwilini. Mungu sio wa mwilini. Ili Mungu ashughulike na sisi, tunahitaji sisi kufunguliwa macho. Na hili ndilo neno la Bwana ambalo tunahitaji kufuata, na hilo ndilo neno ambalo pia litasimama kwa mwaka huu mzima. Mungu akamfumbua macho naye akaona kisima cha maji. Andika kwenye mambo yako, maisha yako. Ruhusu ifanye kazi kwako. Mwambie Mungu, nifungue macho nione. Nifungue macho nione. Nifungue macho nikujue. Nifungue macho ya rohoni nione utamu na uzuri wako. Nione jinsi ambavyo unaona, unanipasa mimi nione. Mungu nisaidie. Bwana asifiwe jamani. Bwana asifiwe. Macho ya rohoni. Ezekieli 37 tunakwenda kusoma, tunaongeza Ezekieli 37. Tunakwenda Ezekieli 37. Ezekieli, utaona sasa kuna jambo lingine. Na tumesoma mara nyingi na yamkini hata leo umesoma, lakini hebu tusome leo kwa ufunuo huu. 37 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza 37 Ezekiel. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Anaeleza nani? Ezekiel mwenyewe. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo bonde limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, Mungu wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama juu yenu, iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwepo na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande Kutoka pande za pepo nne. E pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru. Pumzi ikawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingiza katika nchi ya Israeli. Hii ni neno juu ya Israeli, taifa. Na hili neno linahusiana na wale wana wa Israeli waliokuwa uhamishoni, wametapakaa, wameenea katika ulimwengu. Hasa ndio tafsiri yake, ndio ufunuo wake. Lakini tunaweza hata sisi tukajifunza kitu hapa. Tunajua Ezekieli ni nabii, tena nabii mkubwa kati ya wale manabii wa Bwana. Nabii mkubwa tu. Na Mungu anamtokea. Jamani, mifupa inaweza kuishi? Si ni jambo, si ni swali zito sana hili. Mungu anamtokea tu, anamsimamia. Anasema wazi, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho ya Bwana, akaniweka katika bonde. Bonde lenyewe limejaa mifupa, mifupa yenyewe mikavu. Afu anaangalia, anachunguza huko na kule, akampitisha huko na kule, ili aone na kuchunguza kwake ni nini kilichoko hapa. Lakini swali likamjia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekieli akajibu vema, wajua wewe. Unafikiri alikosea? Alipatia. Bwana we, wajua wewe. Yaani ikifika mahali una utatanishi fulani, mwambie Mungu wajua wewe, Mungu fanya. Usikazane kazane, maana yuko nje ya uwezo wako kama hauko katika roho sawa sawa. Na of course Mungu alitakiwa afanye kwa sababu ni mifupa ambayo ni mikavu kweli. Tena imetawanyika. Alafu ni ujue bonde kama ile kuna makaburi fulani wanaita ya yale anayokusanya wanaozikia watu mamia na mamia. Mmesikia hata vyombo vya habari mara kadhaa. Watu wanazika watu mamia sasa kwenye kaburi moja inachimbwa tu wanafukiwa. Hasijasimaji kama ndio hiyo kaburi kama hilo. Funguliwa, Mungu anamfungua tu anamwambia ona hiyo mifupa. Mguu uko kule, kichwa iko kule, sijui ni mkono uko kule, sijui mguu uko kule, kidole iko kule. Alafu Mungu anamwambia, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekiel anasema, wajua wewe Baba, wajua wewe. Na Mungu anamwambia, umejibu vema. Lakini kazi anayo Ezekieli, si ni mtumishi wa Mungu? Kazi unayo. Pamoja na kwamba Mungu anajua, Mungu anamtumia Ezekieli kuleta matumaini mahali pasipokuwa na matumaini. Kufanya kitu kisicho cha kawaida kiwe cha kawaida. Anasema hivi, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana, wajua wewe. Akaniambia, toa unabii, sema na mifupa. Jamani, tabiria mifupa. Kama kweli huna macho ya rohoni, utaweza kufanya kitu hapa? Wewe Mungu una matatizo nini? Wewe Mungu, mifupa sio ya karne ngapi? Niambie mimi nitabiri. Ndiyo, tabiri. Sema na mifupa. Enyi mifupa mikavu. Ameanza jamaa. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Alafu kila mfupa ukamjua Mungu, ukamtii Mungu. Oh, haleluya. Kila mfupa, na hakuna kukosea kwamba mfupa huu ulikuwa sijui wa iano, Mfupa huu ulikuwa wa kwangu, mfupa huu ulikuwa wa yule, mfupa huu ulikuwa wa kwako. Mfupa unajuana bana. Kwa sababu ya nini? Najua kinacholeta kujuana ni neno la Mungu, ni ufunuo wa Mungu. Hivi mimi nilitokaga wapi? Nilitoka huku. Hivi wewe mguu umetokaga wapi? Nilitoka hapa, na mguu unakuja tu chini. Halafu limkono linakuja tu. Kwa nini? Kwa neno la Bwana, sio kwa namna nyingine. Likashangaa maskeleton sasa yameanza kusimama. Yamesimama. Hakuna nyama, hakuna ngozi, imesimama. Haya, ngozi nyama zikaja ikafunika. Ezekieli anaangalia. Yamewezekana, imewezekana, lakini hakuna pumzi. Bado Mungu anamwambia Ezekieli, ita upepo kwenye pande nne zote, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Ita. Sema upepo. Hii ni mambo ya kimungu jamani. Huwa mambo ya Mungu huwezi kuyaweka kwenye kipimo cha sayansi. Mambo ya Mungu hayawezi kukaa kwenye kipimo cha sayansi. Maana sayansi itakuwa out. Yaani ni beyond. Mambo ya Mungu ni mambo ya Mungu. Ni kweli tunaishi, ni kweli tunaenenda, ni kweli tunafanya, lakini tufanye zaidi kwa Mungu ili tusije tukafanya kibinadamu alafu tukakuja tumejisahau, tumepotea. Ni heri tufanye na Mungu, tukutane na Mungu tubarikiwe, kuliko ufanye kwa akili yako kana kwamba unajua kila kitu, kumbe matokeo yake unaenda kupotea. Alafu unakutana na Mungu pa na umeshamkana, hakuna Mungu, shauri yako. Mifupa ikasogeleana, ikakamatika, maskeleton ikatokea, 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 ikashikamana. Upepo ukaja, njoo upepo. Upepo ukaja ukavuma. Tena anasema tetemeko, si ndio? Tetemeko likatikisa. Upepo ukaja, pa! Wanadamu wakaanza kuishi. Mimi ni fulani, mimi ni fulani. Halo, Bwana asifiwe, mtu wa Bwana. Kwa nini? Ni Mungu anaweza kila kitu. Hakuna asichoweza. Wewe simama na yeye, simama na Bwana. Mungu anaweza kila kitu. Hashindwi. Sawa? Hashindwi. Hafanyeje? Hashindwi. Siku moja tumehubiri Moshi, tulipomaliza mkutano, tunamaliza mkutano saa tatu. Saa tatu pamoja na sinema tulikuwa tunaonyesha. Alafu mtu mmoja akajitokeza hapo na pick up yake akasema, wale wa Arusha mimi waje hapa niwachukue mpaka Arusha. Alikuwepo miongoni mwa waliohudhuria kwenye mkutano wetu. Waje tuende Arusha. Sasa na tulikuwa na maspika yetu wakati ule, tulikuwa na ministry yangu wakati huo kabla sijawa pastor. Nikaweka, tukafunga maspika yetu, akatusafirisha mpaka Arusha na timu tuliyokuwa nayo. Hatujafika, tumefika kama maeneo ya Ngulelo kule. Nataka nikwambie, Mungu yupo anayeokoa. Hata kama shetani huwa anakasirika na kazi tunayofanya na huduma tunayofanya, lakini Mungu ni mwokozi na ni mtetezi. Atatutetea. Bwana asifiwe jamani. Nikasikia sauti nasema moyoni mwangu, tairi inatoka. Sasa tairi inatoka ili ufanyeje? Maana Mungu unaniletea hivi. Tairi inatoka. Tairi inachomoka. Ha! Tairi, gurudumu la gari linatoka. Ni mara ya kwanza, ya pili. Wakati jamani tukiwa wanadamu, wakati mwingine tunaweza tena tumetoka tumechoka. Unaambiwa mpaka unasema usumbufu tu. Ya pili, nikaanza kusikia mbona hivi? Nikaingia kwenye maombi, Mungu tuokoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nikaomba, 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 nimechoka, nimeomba, nimekazana kujiingiza kwenye maombi, ingiza kwenye maombi. Baadaye nasikia tairi tu. Alafu tairi lilipotoka, gari limetoka kuanzia wapi? Kuanzia hili boma pale kwenye kile kiwanja tulikuwa tunafanya mkutano.
Hichi akina Yohana limepasukia pale, limeserereka gari mpaka geti, urefu huo, geti la habari maalum. Alafu linakuja kusimama na ringi. Kama sio Mungu ameingilia ni nini? Si Mungu ameingilia kati akaokoa. Na tulikuwepo waimbaji, tulikuwepo nini kwenye ile gari, timu kubwa kutoka Arusha. Mungu anaokoa. Amina watu wa Bwana. Mungu anaokoa. Hata kama tukifa siku nyingine tutakufa, lakini Mungu ametupeana. Sio kwamba tunakufa kwa sababu tumekamatwa na adui. Tunakufa kwa sababu mambo yetu yamefika mwisho. Lakini wakati mambo yetu hayajafika mwisho, Mungu anatuokoa. Amen. Mungu anafanyeje? Anatuokoa. Mungu anatutetea. Haleluya watu wa Bwana. Na akiamua kututetea, mara nyingi anatumia tu vitu fulani fulani, sauti za ajabu ajabu. Mungu anaweza akakwambia umezoea hii, anakuja siku nyingine na namna nyingine tofauti kabisa. Hujazoea. Mungu nifanyeje sasa? Alafu Mungu ananyamaza kimya, hakusemeshi tena. Hakuulizi, hakusemeshi. Wewe usipokuwa ukisipokuwa mtu wa rohoni ndio utaangamia. Ukiwa mtu wa rohoni mwenye macho ya rohoni, utajua jinsi ya kujiingiza kwenye maombi. Mungu atuokoe na Mungu atutetee. Hapo ndipo Mungu analetaga ukombozi. Simama na Bwana, simama na Yesu, macho yetu yafunguliwe ili tuweze kujua, tumfahamu Mungu katika utendaji. Tusimame. Tusimame. Jamani, Bwana asifiwe. Macho yetu ya mioyo, macho yetu ya rohoni, Mungu atufumbue. Haleluya watu wa Bwana. Mungu ayafungue, yawe wazi masaa yote. Iwe ni kilio chako, iwe ni maombi yako, iwe ni hitaji lako. Mungu nifungue macho ya rohoni mwaka huu 2025. Nikuone wewe, nione ukitenda, nione ukifanya, nione ukinitetea. Maana Mungu ana mpango huo, lakini Mungu mara nyingi anashirikiana na mwanadamu, mtu wake. Hiyo ndio principle ya Mungu ya utendaji. Ndio maana Mungu ashuki kuja kufanya mwenyewe, anapitia watu, anapitia watumishi wake. Wewe ndio huyo. Mwambie Mungu, nifungue macho Baba. Baba, macho yangu ya roho, dakika kama 2-3. Mwambie Mungu wa lugha yako. Usinitazame mimi. Tumtazame Yesu.